Hello, hello, my beautiful subscribers. Hello, welcome back to my channel. Welcome back, welcome back, guys. Welcome back, guys, to my channel, and it's your girl Divah. It's your girl Divah of the all time. So, happy new year, guys. Happy new year. I wish you a very, very, very happy new year. Mwaka huu uwe mwaka wa mibaraka kwenu, mafanikio na afya njema. Yes, karibuni sana kwenye channel yangu. Kama wewe ni mpya hapa na bado hujasubscribe, please, please, please usiondoke bila kusubscribe, na kama umesha subscribe, asante sana. So, hii ni vlog yangu ya kwanza ya mwaka. Karibuni sana guys. So leo tuta spend a day wote. Karibu spend a day with me. So yeah. Kwa huu mwaka nimeplan channel yangu itakuwa na vitu tofauti tofauti vingi vingi sana. As yani contents zitakuwa ni, nitajitahidi ku upload content tofauti tofauti na nyingi kuliko mwaka jana, and kila mwezi utakuwa na special special content zake. Kama mwezi huu hapa nitakuwa nawapa sana recipe za baking stuffs, yani kuoka. Nitawapa recipe za vyakula vya kuoka sana sana kama mikate, keki, biskuti. Yeah. So hivyo then hivyo mwezi wa pili na wenyewe hivyo. Kwa hiyo karibuni sana. Kama huja subscribe, subscribe, mambo mazuri yanakuja, yanakuja, mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimeamka, nilikuwa nakunywa zangu chai. Ya, nilikuwa nakunywa zangu chai. So muda umeenda kidogo. Kwa hiyo nitaenda kuoga. Alafu nitarudi tuandae wote chakula cha mchana. I'm so happy and I'm so excited to be here again. Kwa hiyo guys, please usiache kusubscribe and stay tuned. Hello guys, I'm back. So, nilikuwa nataka kuonyesha kitu. Nilikuwa mwaka jana nimekitafuta sana kila na nilikuwa nataka cha mtumba.
So kilichokuwa kinatokea ni kwamba napata hakina mfuniko, kizuri lakini hakina mfuniko. It's a jar. Tada! Yaani mwaka jana nimetafuta sana jars, nimetafuta sana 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 sana. Na sana nilikuwa nataka za mtumba. Ndio hivyo napata haina mfuniko ama mfuniko wake hauko tight. Kwa hiyo mwaka huu mwanzoni kabisa nikapita sehemu nikakipata. Yaani nimefurahi kwamba ni sio kipana sana lakini ni kirefu kwa sababu nataka kuwekea cookies, kwa hiyo nitakuwa nazipanga vizuri. Mwanzo nilikuwa nafikiria niwekee tambi au niwekee macaroni, I don't know. Ila sana sana nitakuwa nawekea cookies. So maybe nikipata kingine, kwa sababu kwa mfano kama macaroni hivi yakibaki yanakaa humu tu inanikwaza. Kwa hiyo nitaendelea kutafuta kingine kwa ajili ya kuwekea tambi na makaroni na nini na nini. Nikapata na kidogo. Hivi vidogo ni rahisi kupata. Ni rahisi kupata, lakini nilikuwa nataka kupata kwanza kikubwa. Kwa hiyo nilipopata hichi kikubwa, nikapata na nguvu ya kupata hiki. Yaani nikapata na nguvu ya kununua hichi kidogo ambacho naekea maziwa ya unga. So yeah. Nikapata na hizi containers nawekea viungo. So nilinunua mara ya kwanza, then vikawa vimepeleka, kuna viungo vingine havina, sina pa kuviweka. Kwa hiyo nikaamua kuvichukua tena nilivyovikuta pale Little Mall. This ones, hichi naekea chumvi. Hii ni tea masala na mpango wa kuviwekea lebo, sijapata tu labels bado niweke. Mimi navijua viungo vyangu, lakini kwa mgeni akija anaweza kushangaa ameweka tea masala ama pilau masala kwenye chai. Hii ni tea masala, then hii ni tangawizi ya unga. So hivi nitaweka mdalasini wa unga, nitaweka na pilipili manga ya unga na pilipili manga ile nzima nzima. Vinakuja vinne na mifuniko yake. So yeah. Hivyo ndio vitu nilivyonunua earlier mwaka huu. So guys, let's get to the kitchen. Tukapike. Tunaenda kuandaa chakula cha mchana. And leo nitapika samaki mkavu. Anaitwa kimambala. Kimambala cha sangara ndo nataka leo kula hivyo. Nitapika kimambala cha karanga. I don't know, na ugali na wali, I don't know. Nitajua mbele ya safari. So let's go to the kitchen, guys.